Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Mchezo utakuwa na waamuzi sita na unaongozwa na kamisa wa mchezo huu ni Dr. Ali Ngala, anatoka Iringa huyu, mmoja pia kati ya viongozi wa chama cha soka pale mkoa wa Iringa. Simba wanaonekana kutangulia kwanza. Na Frank Raymond Domayo, mtoto wa Tabata Kisiwani, akiongoza wenzake wote wa Azam FC kuingia uwanjani. Na hiki ndio kikosi cha Simba ambapo Kahata Miquissone pamoja na John Bocco na Clatous Chota Chama watakuwa mbele kule, wakati Mkude pamoja na Fraga watakuwa chini. Tutaonana baada ya dakika 90 kumalizika. Benedict Haule akiendelea kukaa kwenye lango kwenye michezo kadha wa kadha. Mudathir Yahya, Frank Domayo, Dali Richard Jodi akionekana naye ameanza kwenye kabumbu ama kwenye mechi ya leo hii, yeye pamoja na ukiomba dua na juhudi endelee. Ramadhani Kayoko ndio mwamuzi wa kati, bwana mdogo kabisa wa hapa hapa Dar es Salaam. Steven van der Broek. Na tunakianza hivyo robo fainali ya mwisho kwa msimu wa mwaka 2019-20, Simba wakicheza na Azam FC uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kwenda kupata mtu ambaye atakwenda kucheza na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali. Arstica Cioaba kaijitangulizia maridadi sana ile ya Miquissone, tumbukiza ndani huku kwenye lango, cheza na kukamata goalkeeper Benedict Haule. Sijiwawa Chama Chama Chama, cheza na kamata goalkeeper uzuri Benedict Haule, anaweka kwenye lango la timu ya Simba kule. Kaa uzuri Kenneth anasaisha makosa yake. Bocco tibua mipango ile Oscar Masai, mwamuzi anasema ni foul. Bocco aliweka ile na foul, namna alivyoingia ile Oscar Masai. Wawa babatiza, marudishwa ndani ule, jaribu shuti ya chini chini, cheza golikipa anatoa nje. Miquissone bado anakwenda nao, Miquissone anatumbukiza ndani kule, maneno ya mashabiki hao. Miquissone, Bocco luka nayo Bocco, Kauzura anakamata golikipa kwa kugeuka na kujaribu yeye mwenyewe. Haya, Kahata anaitumbukiza ndani kule, Bocco! Sasa ni usiku, tuseme kumekucha. John Raphael Bocco, tunatambua kwa nini ashangilii sana, hilo linafahamika, lakini hiyo haisababishi kutokusema kwamba anaitanguliza Simba hapa. Mpira uliorushwa na kipa ukapotea ule, ukamkuta Kahata akaitumbukiza ndani. Kichwa kile kama madume ya mbuzi anapopigana ndo alivyofanya Bocco, akapiga mpira akiwa anautazama, hakufunga macho, akautumbukiza nyavuni, kipa akiwa ametoka akaenda kukutana na mabeki wake, mpira ukielekea kwenye nyavu. Endelea kufanya subra. Jodi, Jodi sasa anamtaka golikipa. Ingekuwa comeback ya aina yake hii ndani ya dakika moja tu. Mwamuzi Ramadhani Kayoko, Jodi aligeuka tani maridadi ile, Aishi Manula akagaragara pale makambale kwenye matope hivi, maji yakiwa yamepungua mtoni. Jodi akaenda kule akapishwa, angekutana na Shomari ile alikuwa anakwenda wote nje. Jodi anajitangulizia ndani ile ambayo amecheza ndivyo sivyo Chirwa. Kennedy akionekana kugugumilia maumivu yale.
Piga ile, lakini anakati anakwenda kuweka mguu wake ule Kenneth Juma akakutana na Daruga na amemsinya ile. Zake waendelee kupambana, bado dakika zipo, imeongezwa dakika moja, na dakika moja hii ni ya kucheza, sio ya kuhesabu. Wengi sana huwa inakanganya, zikaongezwa dakika moja zikaonekana zimeenda hadi mbili bila kuhesabu kwamba kuna mpira ulisimama pia ndani ya ule muda. Ile moja inaongezwa ni kwa ajili mpira uchezwe. Atolewa nje Kenneth Juma chini ya uangalizi wa Daktari Yasin Gembe. Kadi ya njano ikiwa mkononi, anaambia sogea, kwamba hiyo kadi ni ya Chirwa. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Robo fainali ya 4 kati ya 4. Ukisema ya mwisho unakuwa uko sahihi. Kwa mbali kwa dakika hizi 45 tayari kuna kijiharufu harufu cha Simba na Yanga. Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam ikiashiria kwamba sasa naam tutakwenda kwenye kipindi cha pili. Clatous Chota Chama anatumbukiza ndani kule, nafasi ile Almanusra Shomari Kapombe afanye jambo. Alikatisha ile akaiomba mbele akapewa, akaambiwa chukua baba. Benedict Haule akamwambia haiwezekani, msinifanye mimi kokoro lile la kuvulia samaki. Interesting, eh? Chama tumbukiza ndefu ndani kule. Hey. Waamuzi wamekubaliana kwamba ile ni goal kick, alipiga ile Chama akisema kwamba ni kona ile. Fraga Grayson Raphael ameingia pia nafasi ya Mudathir Yahya. Haya, Wawa nyepesi sana ile kwa kipa Never Tigere, piga shuti la moja kwa moja, cheza Aishi Manula. Never Tigere, Neva kwenda kurusha tena Azam FC. Shomari cheza tena mbele ku ambaye yule Chama mwingiza ndani huku, Shomari anaitenga ile nafasi kwa Mkude, cheza na kamata goalkeeper Benedict Haule. Sasa alifanya maskara maskara pale kana kwamba anataka kuacha mpira utoke. Shomari Kapombe, Shomari za ndani kwake Chama, ndani ya boksi, Chama! Simba wanaongeza goli la pili uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Dhamira yao ya kuchukua makombe mawili Tanzania msimu huu inazidi kuonekana. Alitishia ile Shomari toka mbali sana, nyuma kabisa ya upande wao, akavuka katikati ya uwanja akamtangulizia Chama, akatuliza moja, ya pili akakunjuka. Kipa alishakunjuka kidogo upande wa kushoto, akajinyoosha, lakini wapi, angefanya nini tena? Yani pale kipa afanye nini? Maana vimepimwa kwa vipimo sahihi, ile pima maji ile. Akaenda pembeni kuuliza, mbona kama siwasikii mkishangilia? Upande wa pili wametulia tuli. Jody ingiza ndani, Bruce Kangwa maridadi ile naongea nao ndani, lakini kazi wawa ya nafasi nzuri wametengeneza hapa Azam FC. Chama pasi maridadi, wanaonana Simba sasa. Chama anaingia tena kwa mara nyingine, nafasi nyingine kwa Luis, cheza na kama goalkeeper Benedict Haule. Miquissone na yeye anataka kumjaribu Benedict Haule, kwamba msinifanyie hivyo.
Wanavyocheza hivi unaweza ukachoka kuhesabu pasi. Haya, Shomari kapita. Shomari kaiminya. Shomari, mwamuzi anasema ndio ni faulu, lakini elekee Simba, kwamba ndio ni faulu lakini, na kadi ya njano inatoka. Ramadhani Kayoko anampatia Louis Miquissone. Bwana Miquissone kadi ya njano. Shomari aliweka ile Usana, hakukuwa kwa kiwango hicho alichoanguka. Ndio Idi Kipagwile ameingia uwanjani. Haya, Chama. Chama anaingia nao ndani ya boksi. Chama anaingiza ndani kule. Kauzuri anaondosha Oscar Masai. Aliingia nao ndani ya boksi ile, lakini akaa kwenye eneo zuri zaidi Oscar Masai. Piga rabona kwa Boko. Boko anataka kupita katikati yao, anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni foul kwenye mstari pale. Fraga alitaka penalty, akamwambia no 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 no. Hiyo ni nje bana. Mnataka kunitia lawama za jana mie? Acheni maskhara hayo. Haya. Miquissone inagonga mwamba inakwenda nje. Pigwa moja kwa moja ile goal kick. Chama. Namna alivyoingia ile Idi. Kadi ya njano kwa Idi Kipagwile kwamba hii ya kwako, na dhamira ile haikuwa kucheza mpira. Simba wengi wako mbele. Idi Kipagwile. Kipagwile anaingiza ndani huku. Jaribu shuti la mbali la kwenda nje Jodi. Bado kasi haikuwa kubwa sana ya kuingiza shambulizi ndani lile. Na kwa upande huu wa kulia Kipagwile utamuonea kujaza majalo kubwa ndani. Shabani Idi Chilunda naingia. Kapoteza. Miquissone. Kuna hali ya Simba kucheza tu touch hivi kama ameridhika. Onekana yale makashikashi yao ya kukimbiza sana. Kude Zimbwe Junior. Kude Chama. Kahata Chama. Kude Fraga. Miquissone. Miquissone Fraga. Taratibu taratibu, lakini wanaonekana wakizidi kusogea. Kauzuri anazuia Oscar Masai. Kwa mbali ile mechi ya kuulizana maswali kama inarejea hivi. Mara ilikuwa sare uliipataje? Bila shaka swali itakuwa ule mkuki uliutoa wapi? Moja ya vihendo vya uwanjani hivi, wachezaji wakionyesha uhodari wao. Zimbwe Junior pengine anahadithia bana, nyie mnaona rahisi kwa sababu mmekaa nje tu na mkajitafutia kadi isiyokuwa na sababu. Bila shaka ndio kadi ya njano kwa Shomari Kapombe kwa kuchelewesha mpira ule. Kadi njano ikiwa Simba amepata. Naam, ni rasmi sasa, Simba wanakwenda kukutana na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali. Lililokuwa linasubiriwa na watu wengi hatimaye limetimia. Kama kuna mtu ana deni na mtu, kama Kuna mtu ana deni na mtu, basi ni muda kwenda kulipana. Muda wa malipo umefika. Na jambo gani limetokea? Frank Domayo captain, bila shaka inaonekana Shomari kama ameumia, amelala. Na Frank Domayo alikwenda kumkanyaga ile Shomari Kapombe, na hilo ndivyo ambavyo tukio lenyewe lilivyotokea, na wakati huo ndio mwamuzi akamaliza pambano lile. Inaonekana kuingia kwa nguvu sana na anatolewa nje mwishoni kabisa, anaumia wakati mechi ndio inamalizika. Shomari Kabumbu, tukishuhudia zuri lenye pasi nyingi zaidi, lakini umiliki wa mpira ukienda kwa Simba kwa asilimia kubwa sana, asilimia 65 dhidi ya 35, lakini magoli ni 2-0, mashuti yalolenga lango ni 8-1 na ilokwenda nje ni 3-1. Kona Simba akipiga 7, Azam 2, faulu ikiwa ni 13 kwa 13 na kuotea ni mara 4 kwa mara 1. Kadi mbili za njano kwa kila timu, hakukuwa na nyekundu, na Simba akimiliki kwa kiwango kikubwa sana kabumbu la leo asilimia 65 na kupata magoli mawili ambayo sasa yamewahakikishia kwenda kukutana tena na Yanga, ambapo hapo lazima mmoja alipe deni. Kama ni mwaka wa Yanga tutajua, kama Simba atalipa kisasi tutafahamu. Simba magoli mawili wanakwenda nusu fainali, Azam FC 0. Mimi ni Pasco Kabombe, shukrani.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.